Unaona bwana, yule bwana akabidi achukuliwe apelekwe hospitali.
Na wewe ulitokaje pale?
Mimi pale nilikaa mpaka nilizimia,
Kwa hiyo ukaja kushtuka tu nilikuta labda uko hospitali au uko si tofauti na pale tena.
sipo hospitali pale pale, nikakuja kuangalia baridi baridi, nikamtoa kuangalia, simuoni mtu ndani.
Pale pale. Na jamaa washatembea.
Ushatembea
Ila miili yote ya wenzako yote mpo pale.
ipo mle ndani, na ndani kulikuwa kuna damu kama maji. Nikaona la kisha kwa balaa, lakini umeona nani yule peke yake pigo kichwani, anahema. Nikamtoa tambara mdomoni, nikamsachi, nikamkuta na funguo yake ya gari, yake ndio naifanyia
Tukio.
mambo yetu au hivyo. Nikazama, nikachukua kiatu cha marehemu, kiatu changu kililoa sana damu, nikachukua kiatu cha marehemu nikakuta shilingi 10,000
Ya kule South.
ya kule Sauzi, nikakivaa kile kiatu, nikatafuta tafuta tafuta shati sasa, shati imechafuka damu,
Angalau.
natafuta shati hivi nivae, nakuta unga ya 50, nikachukua nikatia mfukoni, si mteja bwana.
Du. Yeah.
Nikachukua fulana nikavaa, nikachukua shati nikavaa, nikashuka. Sasa sijamwambia mtu yoyote kilichotokea nini, nikashuka.
Na hiyo lotion hiyo gorofa sina watu wengine wanakaa pale. Kwa wao maana hawajasikia au walisikia kila mtu na ilikuwa Christmas.
Lakini siku ya Krismasi watu wanajua fataki, unajua kule Krismasi kipiga watu wanapiga fataki paka Krismasi ikiisha hadi miezi miwili,
Na hiyo ilikuwa mwaka gani? Au kumbuki vizuri? Miaka 90 au 2000 na hapa.
sio 2000 muda kidogo, 2002.
Muda kidogo. Okay, sawa. Tuendelee. Oh, yeah, bado muda.
Naona bwana, mimi nikaiwasha gari moto, babu huyo, nikachukua zangu chai, nikaenda mpaka kwa brother yangu sasa, na kakangu pale yupo ana gereji, kashangaa, nipiga honi, mfunguo wa geti, nikaingia na gari ndani. Kashangaa, mbona bwana sasa wanadamu kibao vipi?
Kishaharibu nini?
Sema ananijua kama huyu mtu mambo yake anajua mwenyewe.
Anajua mwenyewe kwa dakika mbili mbele.
Sasa vipi, mbona wewe usingeende leo ni wanadamu? Ndio nawaka sasa, navua shati na uvua singlendi. Ndio namhadisia mambo yaliyotokea huko. Ndio balaa hilo, nikamwambia tumekaa sasa pale, ikabidi nisage unga kwanza, si mteja,
Ambao ulikuta kwenye shati pale.
nisage unga nipenge nivute kwanza, nikabembea, nikatia akili kichwani,
Kwamba uanzie wapi umalizie wapi.
nikasema hata mimi ngoja niende Ibro kwanza.
Hebrew. Hebrew anaishi wakina nani wa Israeli au ni Hebrew nini?
Waisraeli ndio kwa umejuaje?
Au uliposema Hebrew. Si Waebrania au ndio Waisraeli? Hebrews.
Ndio Waisraeli na ndio kwao.
South Africa kuna sehemu yao wanaishi, sio? Okay.
Ibro. Kutoka pale mimi nikaenda Ibro. Ibro kuna wabongo kibao. Nikaenda nikasimama pale, watu wanashangaa, uchenjeni vipi? Unajua kidogo kama unapagawa hivi.
Of course, yeah, sure. Umeshuhudia matukio afu wanao walikuwa nao sekunde kadhaa tu.
Afu watu
Afu mwenyewe kwanza ulikuwa unatakiwa na uwe kama wao.
wow, unaona
Afu umepona.
nimeingia ndani mimi kimya, nasaga unga, ukiniomba unga nakugea, natoa macho tu, watu wanachoniuliza mimi naongea vitu sikuelewi.
Uelewe unaongea vitu vingine. Kweli.
Wote sasa nakwambia sogea bwana, fanya shughuli yako vipi?
Sawa sawa.
Nakwambia jaji mimi vipi? Unga mtaka nikugea sio jaji.
Unataka nini tena?
Wewe nikakaa hivyo pale. Nikakaa hivyo mpaka kuna kucha. Maiti kule zishatolewa.
Na polisi askari.
Na yule bwana ashapelekwa hospitali. Na wengine wagumu wameenda kufia hospitali.
Kati ya wale pale? Kweli.
Hiyo kama huyo Chivatoni wa kwanza huyo, alipigwa risasi ya kichwa.
Alipigwa risasi ya kichwa.
Alipigwa hapo, kaenda kufia hospitali.
Du. Inakuwaje risasi ya kichwa afu kafika hospitali wakati nini? Umegusa sehemu maki damu zinaweza kuvujia kwenye ubongo.
Ndio hapo ndio maana unakufa.
Bwana. Du kweli.
Kwa hiyo madokta wenyewe kuambia bwana play laki. So ile bado inasokonyoa. Unaelewa?
Yeah, na risasi kiingia ndio inafanya hivyo. Inatembea. Kwa hiyo inatakiwa itolewe haraka.
Sasa tutolewe haraka vipi utapasuliwa sehemu ya ubongo?
Na ni sehemu inakuwaje? Maana mnammaliza.
Kwa hiyo hapo sasa wanaomba dua ile labda ipinde iende sehemu nyingine.
Ipite sehemu nyingine ambayo kwenye fuvu.
Itatolewa lakini vivyo utakuwa chizi.
Of course, kwa sababu kuna zile mishipa ya ufahamu si nini.
Kwa sababu ulifufu wenyewe hiyo lina mashimo shimo ndani.
Du.
Unaelewa ndugu yangu?
Ila tangu alipopigwa manake hakuwa nafahamu mpaka anafariki huyo. Kimtazamo.
Aliongea.
Aliongea?
Mimi aliniita.
Ah.
Aliniita peke yake mara moja tu. Nilivyoamka. Ambia wewe mzima? Ambia mimi mzima. Vipi? Mambo yako wapi? Hakuongea tena.
Du.
Na bunduki zenyewe ndio zilipopotea wewe.
Kitu gani?
Hizo bunduki hizo.
Bunduki. Alizoenda kuzificha chini kule. Na ndo hazikujulikana tena alizifichia wapi.
Sasa wanarudia kwa mchana. Mimi nimuulize umeweka wapi mambo hayo?
Ma unauliza mambo vipi?
Na kuongea tena.
Hajajibu.
Na mimi ndio aliniita mimi.
Kwa hiyo tayari kitambo eh.
Ujue mzima. Mimi ndio tayari.
Ila kuna wengine pale hamna mtu aliyeongea bwana.
Ama mtaongea.
Na kweli.
Sema kuna watu wengine wanaenda kukata roho.
Kama yule alipigwa risasi ya jicho yule.
Huyo ni hapo hapo.
Baada ya kupapatika tu vurugu nini.
Huyo hapo hapo alipapalika sana. Hicho ni kitu kidogo tu hapo.
Lazima
Balaa lake la kusoma mchezo, sasa mtu akusokonyoa risasi.
kweli.
Afu bonge la mtu huyo.
Mbavu.
Mbavu.
Na kweli.
Sasa hapo mimi ndio nilipobadilika roho. Sema
Oga wa mafia sasa.
hawa kumbe watoto wa kuwachezea. Kitu kidogo tu wanaweza kupotezea
Na wao walikuwa wa Kabul, si ndio? Wamesema wa rangi rangi.
marangirangi.
Okay.
Ujue kule kuna marangirangi alafu kuna pagadi. Hao pagadi wana madevu namna hii, lakini hao against drug.
Okay.
Wanauza madawa lakini wanauza mifuko. Nyinyi mnauza moja moja, against na nyinyi
Da kweli.
wanakuueni. Alafu wanajua kuua hao,
Unajua kuua kinoma noma.
wananyata. Sio wao wananyata, wao si hawana wasiwasi.
Kama mama.
Wanaweza kukujua wewe unakaa nyumba hii, akaja kama kigari kama kule, akawa anatizama hapa tu masaa 4,
Da kweli. Movement zote nani anaingia nani anatoka.
anaoingia anaangaliwa, anatoka anaangaliwa,
Muhusika
mpaka wewe mwenyewe unatoka unajua
yule pale.
hii ndio unamtaka. Unaondoka na wao wao wanakufuata.
Ah kweli.
Alafu wanajua kupiga wapi sisi,
Ili mradi tu kwamba usiwasumbue.
yaani utoki. Alafu wana hela, Unaweza kwenda kununua mpaka manyama au mesambusa ya nyama ile nini, unarudi tu basi, akakufuata hapo barazani kwako, bwe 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 bwe. Hao wanaweza kutumia hadi barua,
Kwamba
mambo hayo waache.
la sivyo tunakuja au utakiona.
Wewe si unauza madawa, unaharibu wananchi, acha vitu hivyo.
Na kweli.
Na wewe sasa pale ndio unajiwasha, uniambie kitu hawa
Kuna watu nyuma yako wanakusikiliza nini, kana kwamba unajikuta wewe namba tayari.
kumbe wewe hiyo bigi kampani
Okay. So,
hiyo wanaweza kukutengenezea suna gari na babia nyekundu, wakakutengenezea BM mbili nyekundu kama yako na namba yako vile vile.
Vile vile
BM yako si nyekundu, wakakutengenezea nayo BM mbili nyekundu vile vile na namba ile ile.
nyekundu. Alafu kinachofuata au unafanya matukio afu uonekane ni wewe au inakuwaje? Yani au ile kwamba na sisi tunaweza tukafanya kama hivyo ulivyo na.
Ndio anakufuatilia sasa. Hiyo siku anakubutua wewe sasa hivi. Watu bwana hapa zilikuja BM tatu zote zina namba moja.
Yaani gari tatu, plate namba hii moja.
Namba moja. Kwa hivyo wanazipeleka gereji.
Na kweli.
Zinachuma, zinatoa namba nyingine, zinatoka rangi nyingine.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Wanajua kuua wewe.
Kweli. Na ili uwe salama kwa South Africa, labda mji wote iwe Joburg labda au Pretoria, sio wapi.
Hawapagani.
Nasema yani wewe, yani kwa mfano Mbongo umeenda afu yani ukitaka mimi niwe salama, uishi maisha gani labda?
Ukitaka kuwa
Au ndio uwe mpole kama ulivyosema awali hapo?
maisha yako usalama, mambo ya magenge yale ya makundi kataa.
Achana nayo, eh?
Cha pili, na ujeuri uache. Yaani uniga uache. Wanawake wa watu achana nao.
Achana nao. Yaani kifupi tu cha mtu iwe mali iwe nini nini, kaa nacho mbali.
Wewe achana nacho.
Fanya yako.
Fanya yako.
Lakini pia kama unajifunza kitu, kwa mfano hata kwenye kufanya yako yenyewe unatakiwa, kwa mfano unasema mtu unaweza ukaenda ukamwambia naomba labda nauza simu mimi ya kwangu hii. Alafu katika kuuza simu au yes naweza nikawa nauza simu kwenye pochi, unaona dukani, sio kwa mtu.
Achana nayo simu, nunua dukani tu.
Kuna mmoja aliniambia kwamba kwenye pochi sio unatoa hela labda shilingi 1500.
Au nunua simu, labda simu unajua mtu kama chanjaji.
Lakini sio kwa mtu mwingine.
Unajua chanjaji.
Unashangaa simu inachukuliwa, hela yenyewe inachukuliwa na mwenyewe unauliwa.
Naona uwawa vile vile.
Okay.
Au chanjaji huyo mwanangu. Nunua simu kwangu. Lakini sio kwa simu kwa mtu mwingine au chezee chezee, unaona unataka bunduki, unaona wala.
Ugangster kama ulivyosema, ugengeng nini.
Ugeni sasa naona ingia katika ugeni, mtu anakuja na bunduki, bwana hii hapa nauza. Hii hapa unauza.
Kuna mmoja anambia wewe nini hii South babu, unaishi wewe huku huwezi kuishi bila, lazima unayo hii ulinzi huu.
Bila bunduki, ulinzi huo.
Kwa unaona kama kweli.
Kumbe bunduki haiuzwi na risasi.
Bunduki inauzwa bila risasi.
Bunduki inauzwa bila risasi, bunduki inauzwa bila magazini.
Vingine vitu tunavipata wapi hivyo?
Atavileta kesho.
Sawa sawa.
Bwana nataka 500,000. Sawa, nijalie hilo dude niangalie. Kalichomoa mwenyewe yule. Risasi lazima atazitoa, magazini ataitoa. Ushalishika li.
Ah, kweli.
Shali cha kiunoni, shampa hela yake. Bwana umeniambia ukiniletea risasi, ukiniletea na magazini, ndio nitakumalizia hela yako. Poa, kesho niletee. Kwa hiyo kesho naleta risasi na magazini.
Lakini kwamba bunduki sijui pistol na magazine na risasi zake zimo ndani kwenye chemba kabisa, nikupe hela, maana utaondoka na bunduki yako na hela yangu utachukua bure.
Wewe tena wakuua wambishi.
Ah, kweli.
Kama nikuue. Lete hela, unaletea ubishi, unaletea ubishi napiga hapa.
Bu.
Baba, unaelewa? Sinakuwa na change mind.
Akili inakuwa imebadilika na roho.
Huyu nimpe kifaa hichi.
Ah, kweli.
Unanielewa bwana?
Yeah. Kwa hiyo wewe baada ya tukio lile lililotokea wale wenzako wote kufa, na wewe mindset yako ikabadilika sasa.
Ikachange sasa maisha.
Maka ukawa zaidi ya pale.
Ndio ya kuanza sasa kuwaua South Africa. Kitu sikisu na wewe nakupiga. Umeona? Nauza madawa, usiniletee habari za kibwege.
Okay.
Nakuua.
Okay.